Kati ya walio develop mfumo wa kuvua kidigitali. Na kwa kuongezea, pamoja na kwamba mimi ni mtafiti, pia nilikuwa mwanamke peke yangu ambaye nilihusika katika kudevelop huo mfumo. Na kwa pia katika kuongezea, pamoja kwamba mimi ni mtafiti, huwa napenda kujiita mvuvi. Ninajiita mvuvi kwa sababu nimeenda stage zote. Nimeanza kwa mfano diploma, nimefanya uvuvi na nimefanya mitihani ya kuogelea, kufanya fishing activities zote kuanzia uvuvi wa traditional uvuvi wa kiasili, uvuvi wa kiteknolojia, wote nimefanya katika diploma. Nikaenda digrii ya kwanza, nikaenda digrii ya pili mpaka digrii ya tatu, yote nimekuwa nikifanya masuala ya kiuvuvi. Na wapenda wavuvi, ndio maana napenda na mimi kujiita mvuvi. Uvuvi inaanzia mbali. Kwa hiyo tuanze kwenye uvuvi moja kwa moja. Kwanza unaipenda sayansi. Ndio maana nikasema kwa mwanzo kwamba mimi ni mtafiti. Kwa utafiti nyuma yake kuna sayansi. Kwa hiyo ukipenda sayansi na ukapenda utafiti, kuna namna nyingi za kufanya. Kwa hiyo mimi nilipenda kutafiti zaidi masuala ya kwenye maji na hasa samaki. Programu hii kabla hatujaanza hii programu, wavuvi walikuwa wakienda kufanya uvuvi tukisema kwa kuwinda. Anatoka asubuhi anakwenda kufanya uvuvi, lakini hajui kwamba leo aende wapi na wapi leo kutakuwa kuna mapato ya kutosha. Lakini baada ya kuja kuwa na huu mfumo ambao tunatumia satellite, taarifa kutoka kwenye satellite, na kuna sayansi nyuma yake inayotusaidia kuweza kujua kwamba sasa hapa ili eneo ndio sahihi ambalo tunampa mvuvi sasa zile eneo coordinates ambayo ni latitude na longitude, tunampatia mvuvi, anaweka kwenye chombo chake ambacho ni GPS au simu janja. Akishaiweka pale inampeleka kwenye ile eneo ambalo tunakuwa tumeshalijua kutoka kwenye mfumo.